Tembea hapa Samburu mara nyingi na niko na marafiki wengi kwa sababu ya mambo ya uongozi. Nimekuja hapa kwa kujenga mashule, nimekuja hapa miradi ya kina mama, nimekuja hapa miradi ya maji, tumekuja hapa mambo ya barabara na mambo mengi. Na mimi nataka niseme asanteni, mumekaribisha sisi kila wakati. Kama vile nilisema kule wakati nilikuwa kanisani, hii Samburu ni nchi na ni kaunti, hasa Maralal hapa ni mji ambao uko na historia ya Kenya. Haiwezi kuandikwa historia ya uhuru wa Kenya bila kuandika mji wa Maralal na kaunti ya Samburu. Kwa hivyo uhuru ama independence ya taifa la Kenya iko na uhusiano mkubwa na mji wa Maralal na kaunti ya Samburu. Na ndio sababu wakati mlitupatia nafasi ya uongozi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi kama naibu wake, tukasema hii mji wa historia lazima tuiweke sawa sawa. Siku nyingi Maralal hapa ilikuwa sehemu mbali kwa sababu ya ugumu wa barabara. Nataka niwahakikishie kwamba mimi ndio nilikuja kuanzisha hiyo barabara kutoka Rumuruti ikakuja mpaka Mowara, na wakati ilifika Mowara tukasema lazima ikuje mpaka ifike Maralal. Mimi na rais tukakuja hapa, and I want to give you assurance ya kwamba hiyo barabara tutajenga tukamilishe, Maralal iungane na Kenya kwa barabara nzuri. Bado tuko na barabara ya Wamba ambayo viongozi wenu wametueleza. Lentoimaga ametueleza ya kwamba hiyo barabara lazima itoke hapa iende mpaka Baragoi. Tutajenga kwa hatua mpaka tuunganishe sehemu hii yote. Mimi nataka niseme ya kwamba ile Samburu ya leo na Samburu ya miaka 10 iliyopita ni tofauti. Tuko na kazi ambayo imefanyika hapa, kazi ya maendeleo, na tumeungana serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, tumefanya kazi hiyo pamoja na viongozi wenu wote. Nataka niwaambie hawa waheshimiwa, asante sana kwa kuungana na sisi ili tuweze kufanya kazi hii kwa pamoja. Nataka nimshukuru Moses kwa kuwa shujaa na mtu ambaye ni jasiri. Watu wengi wakitishwa wanazirai, wengine wanakufa mara nyingi kabla hawajakufa ile ya kweli. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba nilimkumbusha Moses ya kwamba katika Biblia ukisoma Ufunuo, yani Revelations 28, no 20 chapter verse 8, 20 verse 8, 21 verse 8 inasema kati ya watu ambao hawawezi kwenda mbinguni ni watu waoga. Ni watu waoga. Lakini kwa mila ya Wakalenjin ilikuwa tofauti. Walikuwa wanasema kwa mila ya Kalenjin ya kwamba yule ambaye ni jasiri anaweza kwenda kutafuta ng'ombe mpaka alete nyumbani. Hakuna tofauti kubwa na yule muoga anakaa nyumbani. Ati yule mtu muoga anakaa nyumbani hapa, wakati warani wameenda kutafuta ng'ombe huko, hata yeye anafanya kazi kazi hapa, kazi kazi. Sasa wale warani wakirudi na ng'ombe, huyu naye amezaa msichana ambaye hakuenda, kumbe alikuwa anafanya kazi nyingine hapo. Sasa kwa sababu ako na msichana, mwisho atagawana ile ng'ombe ililetwa, na yule ambaye jasiri alikuwa ameenda kulipa ng'ombe. Lakini sasa shida yake ni kwamba atakosa mbinguni, hata ingawaje atapata ng'ombe. So mimi namwambia Moses, you have stood firm as a friend. Hii mambo mawimbi hii unasikia katika hii Kenya, sisi wote tunapitia hii mawimbi, lakini unajua ni kama tu siku ya mtoto kuzaliwa kama karibu inafika, siko maneno mingi inafanyika hapo ndio mtoto atoke. So hii mtoto tutazaa, hakuna shida. Hii maneno mnaona, maneno maneno maneno, ni hiyo maneno iko kabla ya mtoto kufanya nini? Kuzaliwa. Kwa hivyo mimi nimefika hapa kama vile Moses amesema, kama rafiki wa familia ya Moses na pia rafiki wa watu wa Samburu hapa, tuweze kufanya sherehe hii kwa pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi, mila na desturi na utamaduni na jamii zetu nyingi tofauti Mungu ametupatia ni ili tuweze kusherehekea na kuunganishwa katika mila hizo tulizo nazo. Na ndio sababu tumekuja hapa kusherehekea hii sherehe ya leo. Na kama Wakenya tusikubali watu wenye siasa duni watumie mila na desturi na jamii zetu kugawanya sisi kisiasa. Siasa inapangwa kwa sera na mipango ya maendeleo. Kabila zetu na desturi zetu na mila zetu ni ile Mungu ametupatia tuweze kuzifurahia kama jamii tofauti. Kwa hivyo hatuwezi kushindana kwa misingi ya jamii hii, mila ile, desturi hiyo. Tunashindana kwa sera hii, program ile, mpango hiyo. That's how we, hivyo ndivyo tunashindana. Na ndio mnaona mimi nimetembea hapa mara nyingi kwa mpango ya maji, kwa mambo ya kusomesha watoto wenu, kwa mambo hiyo ya barabara, kwa sababu mimi najua mashindano hapo ndio iko. Na 2022 nyinyi ndio walimu wa kusahihisha ni nani anajua kujenga barabara, ni nani ako na mpango ya maji, ni nani anajua kusaidia wanafunzi, ni nani anajua kufanya kazi fulani. Si nyinyi ndio mtasahihisha? Ndio mnaona mimi sichelewi, mimi niko area kila wakati. Ndio siku hiyo ya mtihani ikifika, wale ambao wamezubaa, wengine hawajawahi kuonekana pande hii, watapata zero. Ama namna gani? Si Waswahili wanasema asiyekuweko na lake halipo. Ama inasemekana namna gani pande hii? Si namna hiyo? So nataka tushirikiane, tufanye kazi hiyo pamoja, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tunapanga mambo ya maendeleo ya Samburu, na itaendelea hivyo. Na sana sana mimi sio mtu wa kuambiwa Samburu iko kona hii namna hii, inahitajika maji pale, inahitajika barabara pale. Tayari nimeongea na hao viongozi wengi, na mimi najua sehemu kubwa ya Samburu hii, and I know nini inahitajika kwa sehemu gani. Hiyo kazi tutasukuma mbele na hawa viongozi wenu tukiwa pamoja. Mimi nawashukuru sana kwa kuwa ni watu wakarimu, kwa kuwa ni watu ambao mnapenda amani. Najua Samburu hii ni Kenya ndogo, kuna jamii nyingi ambazo zinaishi hapa na mnaishi kwa amani na kwa ushirikiano na kwa kufanya kazi pamoja. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu, watu waishi pamoja, waishi kwa amani, washirikiane, wafanye kazi pamoja. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu, na muendelee kufanya hivyo, kuishi kama ndugu moja. Ile ya muhimu kwetu sisi wote ni vile Tutapeleka Samburu na Kenya mbele kupitia mipango ya maendeleo na ushirikiano wa viongozi. That's what is important. Na ndio mimi nataka niwahakikishie kwamba tutatembea hiyo barabara pamoja. Mambo haya ambayo yanaendelea katika Kenya hii, mimi nawauliza kama wananchi wa hapa na hasa viongozi na wasomi, tunataka hizo nakala ya kubadilisha katiba, wananchi hawa wasomeshwe, hata wale ambao hawajui kusoma wasomewe, kwa sababu wakishaelewa wataamua vizuri. Mtu tu asikuje hapa akawaambia semeni yes ama semeni no. Lazima muulize hii no tunasema ama yes tunasema ni ya kitu gani, kwa sababu gani, na itafaidi nani, ama namna gani? Si tumekubaliana sisi wote wajinga wameisha Kenya ama wamebakia huku Samburu? Eh? Si wameisha kila mahali. So ndio mimi nauliza hawa watu ambao secretariat ya BBI walete nakala copies au wananchi wapatiwe, ama mmepatiwa? Mmepata ripoti ya BBI? Sasa mtapiga no ama yes? Kwani mpaka sasa kabla hamjapiga no ama yes, iletwe msomi, si namna hiyo? Na mimi nawauliza viongozi, sisi kama viongozi wote wa Kenya tuache ubinafsi. Lazima tujue ya kwamba ile ya muhimu sio ile inanifaidi mimi kama kiongozi. Ile ya muhimu ni ile inatufaidi sisi wote wananchi wakiwemo ndani yake. That's what is important. Tunaelewana jameni? Yes. Na ndio mimi nimesema ya kwamba tukienda mbele, mara nyingi katika Kenya hii mjadala, mazungumzo, priority ni ile inahusu sisi viongozi na maslahi yetu na matakwa yetu. Na nimesema safari hii lazima tubadilishe siasa, isiwe ni siasa ya kuongea tu maslahi na mambo ya viongozi. Lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo, mfugaji, yule mtu wa pale chini, pia maslahi yake yale yanayomfaidi yawe katika mjadala wa taifa la Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na msiwe na aibu kama kuna mambo ambayo yanatukera, kama kuna mambo ambayo ni mzigo kwa mwananchi mdogo, kama ni mambo inahusu umaskini wa mwananchi mdogo, tusiwe na aibu. Lazima serikali ya Kenya ishughulikie watu wote na ihakikishe ya kwamba wale wako chini tunawainua, ndio Kenya iwe ni Kenya yetu sisi wote. Nyinyi mnanielewa? So hapo ndipo tunataka tushirikiane, tufanye kazi hiyo pamoja. Watu wengi wananipigia makelele, oh, Deputy President ameonekana na watu wa huko chini, watu wa bodaboda na watu wa mkokoteni na wheelbarrow na nini na nini. Hata hawa ni wa Kenya. Yes. Na ndio tunasema safari hii hatuwezi kufanya ile tumefanya siku nyingi ya kusema mambo itatengenezwa huko juu alafu itateremka kwa wananchi. Hapana. Safari hii tutatengeneza mambo hapa chini kwa mwananchi, kwa sababu wale wako huko juu wako na uwezo, wanajiweza, watajipanga. Ama mnasemaje? Yes. Sisi tusuluhishe mambo ya hawa watu wadogo hapa chini, kwa sababu tukimaliza na mambo ya watu wa hapa chini, wale wako huko juu si ni watu wanajua maneno, watajipanga huko mbele. Tupange mambo ya wananchi hapa chini, and that's what's going to happen. Tunaelewana? Hapo ndipo tunataka tutembee pamoja, na mimi nitasimama imara pamoja na nyinyi mpaka tuhakikishe Kenya hii imebadilika na imekuwa Kenya ya Wakenya wote, sio Kenya ya watu wachache. And that is doable. Tunakubaliana jameni?
So mimi sitaki kusema sana, mimi nimefurahi sana kufika hapa Samburu. Mimi nataka niwaulize wananchi wote, tatizo la ugonjwa wa korona ipo, na nataka kila mtu tuwe waangalifu, tuhakikishe kwamba hata katika sherehe hii ya Krismasi tuwe na kiasi, na tuhakikishe kwamba tunafuata ile maagizo ya Wizara ya Afya, ndio tusipoteze watu kwa ugonjwa huu kiholela, na tuhakikisha kwamba tunajilinda, na sisi wote tukubaliane ya kwamba tutatembea barabara ambayo tutaweka priorities ambazo zinafaa kulinda maisha ya wananchi kwanza, watoto wetu wasome, ndio tuweze kushughulikia mambo yale mengine ya siasa, kwa sababu hiyo mambo ingine yote hayawezi kwenda mahali popote kama hatujashughulikia mambo ya afya ya wananchi, biashara na watoto wao kusoma. Kwa sababu Moses amesema ya kwamba iko Laras hapa, lakini sasa wewe Moses umesema mambo ya Laras na mimi nilikuwa nimekuja kukujia Ngelemian. Sasa Ngelemian itakuliwa na nani? Eh? Na hapo ndio iko nyama mzuri. Ama ni namna gani? Sasa wewe Moses bwana, usinipitishe kando. Nimekujia Ngelemian, mnipatie Ngelemian jamani. So otherwise mimi nimeshukuru sana, asanteni sana kwa kunikaribisha hapa kwenu, na nitarudi tena na tena, tushirikiane pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.